Pamoja na mambo mazuri ambayo serikali imetufanyia ya kutupa uraia, kwenye kundi la Mishamo kuna wachache ambao hawajapata uraia. Tukuombe hao wachache kwa sababu vinasaba vimeingiliana, labda utusaidie na wao wapate uraia, kwa sababu wanakosa haki zao nyingi za msingi. Kwa mfano, wana watoto ambao wapo shule. Sasa wanapokuwa shule, kwa kuwa ni wakimbizi, bado wanakabiliana na vitu vingi ambavyo nafikiri vinawakosesha fursa nyingi.
Ile wakulima na wafugaji limetuletea kizungumkuti, hususan mgusa na kuambia mimi ndo raia, sasa utaniweka wapi? Lakini sisi hatuna uwezo wa kumfukuza mtu ambao ni raia, yuko kwenye nchi yake. Tunaomba serikali kama serikali, ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa, muweze kutusaidia utatuzi wa kero ya mfugaji na mkulima, hususan kutenga maeneo mahususi ya wafugaji, ili sasa mkulima akae maeneo yake yakae yanajulikana, lakini mfugaji anapokuwa na mifugo awe na sehemu ya kuweza kuifugia, sio kuileta pale wakulima wanapolimia.
Swala la ubaguzi sisi halipo ndani ya nchi hii. Kwa hiyo hatutapenda kuona kwamba chanzo cha kubaguana kinaanzia ndani ya makazi ya Mishamo alafu baadaye kinaanza kuenea kwenye maeneo mengine. Hilo ni jambo ambalo sisi tulishalisahau miaka mingi iliyopita tangu enzi za Mwalimu Nyerere. Hatujui kubaguana kwa makabila, hatujui kubaguana kwa dini, hatujui kubaguana kwamba huyu ametoka kusini na mwingine ametoka kaskazini, au huyu ametoka bondeni na mwingine ametoka mlimani, au huyu ametoka mwambao fulani na huyu ametoka kwenye mlima fulani, huyu ni mweupe au ni mweusi, huyu mfupi au mrefu. Hatuna ubaguzi wa aina yoyote ndani ya Tanzania. Kwa hiyo nisingependa kusikia masuala ya ubaguzi yanatokea ndani ya Tanzania kwenye makazi ya Mishamo. Nyie ni wageni, mmekaribishwa, tumekaa na nyie vizuri, ni nguvu kazi nzuri. Mkoa wetu wa Katavi unaendelea kwa sababu pia ya uwepo wenu. Sasa tusingetaka kusikia kwamba matatizo ya kiusalama kama hayo ya kubaguana yanaanzia ndani ya makazi ya Mishamo. Kwa hiyo swala hilo ni waombe mliache kabisa, na wale wachache ambao wana tabia hizo waziache kabisa kabisa, tusizisikie tena.